Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inamhusu mtoto wa Monalisa Sonia. Tunafahamu siku ya jana mama yake aliweza kuandika ujumbe mrefu sana na akishukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtoto wangu sasa rasmi ameweza kutoka katika nchi ya Ukraine na alikuwa ameelekea katika nchi ya Hungary. Kwa hiyo yuko kule, na sasa hivi taarifa ambayo iliyopo na inayosambaa mitandaoni ni kumhusu mtoto huyu rasmi amepanda ndege kuelekea au kurudi nyumbani Tanzania. Kwa maana yake hata kama angekuwa kule katika nchi nyingine bado tu mamake asingekuwa na amani 100% kama atakuwa bado yuko kwenye nchi ya ugenini. Kwa hiyo sasa hivi mamake naona hata kupumua anapumua vizuri, anakula vizuri, analala vizuri. Anaposikia mtoto wake rasmi kapanda ndege kutoka nchi aliyokuwa amekimbilia anarudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga na vitu vingine, na huenda endapo labda vita ikiisha akarudi masomoni tena kama kawaida. Kwa hiyo hivi ni good news, na akasema kwamba ni taarifa nzuri kwa upande wa familia ya Monalisa, lakini vile vile kwa mashabiki wa Monalisa na Sonia. Kwa hiyo kuna picha ameweza kuposti akionyesha anarudi anakuja nyumbani na akaandika kwamba alhamdulillah, akaweka emoji ya upendo. Akasema kwamba Sonia ameanza safari ya kurudi Tanzania. Sonia ameanza safari ya kurejea nyumbani Tanzania. Wasema kwamba da, hivi atarudia tena jamani kusema vyuo vya Bongo hamna kitu. Wasema kwamba welcome back babe girl, Mungu akusaidie ufike salama. Wasema aje ajiunge na NIT, mwambie ni chuo kipo Mabibo karibu na Manzese kwa mfugaji karibu na Manzese kwa wafugaji wa mbwa. Wasema Mungu ni mwaminifu, mtoto mdogo amekutana na mambo mazito sana jamani, tena makubwa mno ambayo yanaumiza. Mungu akufikisha salama nyumbani, uweze kupumzika, maana naamini haukuwa vizuri hata kiakili jamani. Pole sana mtoto wewe. Basi kama mjue anasoma comment zenu anaumia, amjui tu sema Watanzania kiboko sana. Unasema baadaye utamkuta Mange Kimambi up Sonia achafua hali ya hewa na Putin, habari itakuwa kwenye hatari sana. Unasema sasa saa itakuwaje sasa jamani, ndo kamaliza chuo au inakuwaje? Unasema aje aseme tena hakuna chuo cha kusoma yeye hapa Tanzania, tumuone. Unasema Mungu ni mwema jamani. Mtu mgeni akija Tanzania anaweza jua huyo ndo mtoto wa kwanza kusomeshwa nje ya nchi, anavyoongelewa na watu hadi sio poa. Wanasema sasa ndo aje avione vyuo vya Tanzania ambavyo walisema havijui. Kuna Mzumbe, kuna UDOM na vingine vingi vimejaa kama upupu huko. Alifuata elimu ya kurusha ndege. Wanasema kwamba alisema kwamba vijui vyuo vya Tanzania. Sasa mimi naamini mamake atampeleka kwenye vyuo vya Tanzania. Lakini good news ni kwamba mtoto karejea, lakini hajafika bado, yuko angani. Maana yake tuendelee kumwombea aweze kufika salama salimini Tanzania. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment kwa sababu, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.